Ya bonanza letu ambalo litafanyika tarehe 23 mwezi wa 11 2024. Ni bonanza linaenda kwa jina la Mwalimu na Samia. Falsafa ya bonanza hilo au ya hilo jina Mwalimu na Samia ni kuonyesha namna ambavyo sisi walimu kwanza tulivyo tunavyokwenda na mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa mambo mazuri aliyotufanyia. Mama Samia ametufanyia mambo mengi sana, daktari ambaye ni rais wetu. Kwanza masuala, mtakumbuka ndugu zangu, walimu kwa muda mrefu wamedai madaraja, lakini kwa kipindi chake hichi angalau madaraja kwa walimu yameonekana yamepanda vizuri. Lakini ameenda pale zaidi, amesaidia masuala ya mserereko. Terminology ya mserereko hapo nyuma ilikuwa haisikiki, lakini sasa hivi mserereko kwa walimu imekuwa ni kitu ambacho kinasikika. Watu wamepata miserereko na bado wengine wanaendelea kuserereka, mambo yamekuwa mazuri kabisa. Lakini vile vile utakumbuka masuala yale ya kikokotoo ambayo yalichukua muda mrefu, watu wana mijadala ya muda mrefu, watu wanajadiliana kuhusiana na kikokotoo kile ambacho kilikuwa kinamwathiri sana mwalimu. Sasa kwa sehemu kubwa kidogo amepunguza makali ya kile kikokotoo na bado yuko tayari kuendelea kutusikiliza walimu ili mambo yaweze kukaa vizuri zaidi. Kwa hiyo ni mwalimu ambaye tumeona kwamba ni mtu ambaye anatusikiliza sisi walimu na anatusaidia katika mambo mengi sana. Kwa hiyo kwetu sisi tukasema kwamba ni vizuri kutafuta namna ya kuweza kumwenzi. Lakini tukirudi kwenye sekta ya elimu kwa ujumla, kwa sababu sisi walimu tunaangalia pamoja na mazingira wanayofanyia kazi. Mama huyu amejitahidi sana kutusaidia sisi miundombinu ya kufanyia kazi, kwa maana ya mazingira ya kufundishia na kujifunzia ameyaboresha. Tumeona madarasa na mbona sasa tufanyeje? Tukaona jambo jema basi ni kumwenzi kwa kuandaa bonanza ambalo kwa namna moja au nyingine tunamuonyesha shukrani zetu kwake. Na kwa hali hiyo ndugu zangu, tusema mitano tena kuna kosa? Mitano tena kwa mama. Tunamwombea kila laheri katika safari yake, aendelee kwa kweli kuendesha nchi kama ambavyo anaendesha. Sisi walimu wa Singida na haswa Singida Manispaa na Singida DC tumeridhika sana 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 na jinsi ambavyo anafanya mambo yake kwetu sisi walimu. Pamoja sisi ni walimu, kwa hiyo kikubwa tunachoangalia, kwa sababu kwa mfano sisi chama cha walimu tunasema wajibu na haki, kwamba tunaonyesha kwamba vile vile tunatekeleza wajibu wetu vizuri. Kwa hiyo na vyeti vile vile zitatolewa kwa wale walimu ambao wamefanya vizuri katika taaluma kufundisha, wale waliofundisha vizuri matokeo yake yakaonekana, wengine wenye A nyingi, shule zilizofanya vizuri katika mazingira. Kwa hiyo kutakuwa na mambo mengi sana pale kwa ajili ya kuhamasisha hiyo unaosema kwamba uhamasisho. Kwa hiyo tumefanya uhamasisho mkubwa, walimu watapewa vyeti wale ambao wamefanya vizuri kwenye taaluma,